Kama kocha huyu bwana, watu wameonekana kuwachanganya sana watu wengi. Kikosi kinatajwa, Jean Charles Ahoua yuko nje, Elie Mpanzu Kibisawala yuko nje, unamwona Morris Abraham yuko nje, Jonathan Sowah yuko nje, Selemani Mwalimu. Kasema hii Simba mbona kama ina miaka ya mbele.
Zile ni mbinu za kivita. Kwanza lazima utambue kitu kimoja. Hivi sasa Simba tuna kikosi kipana sana. Yaani kama umeshawahi kusikia kikosi kipana, basi ile kipana yenyewe ndio sisi Simba Sports Club. Tuna timu tatu ndani ya kikosi chetu, na chochote kitakachoanza hapo kina uwezo wa kufanya maajabu makubwa. Kwa mwalimu tu mwenyewe anaangalia mechi hii nianze na nani ama ni nani ni mpumzishe. Kwa mechi ile alianza na wale ambao wameanza nao na wakafanya vizuri kwa uwezo wao. Baadaye akaja akabadilisha akaingiza wengine na wenyewe wakafanya vizuri kwa upande wao, na hatimaye tukafanikiwa kupata ushindi wa mabao 2-1. Inachanganya wapinzani. Simba hii ambayo inaanza kikosi Ahoua yuko nje, unajiuliza aliyechukua nafasi ya Ahoua atakuwa ni mtu gani huyo? Simba inaanza Josh nani Mpanzu Volcano yuko nje, unajiuliza nani huyu ameziba nafasi ya Volcano? Simba inaanza Morris Abraham yuko nje, unapata mashaka. Kwa hiyo hiyo ndio ikupe taswira ya kwamba Simba msimu huu tuna kikosi cha mauaji kweli kweli. Lakini hawa ambao wewe unaona wanafanya maajabu hivi sasa, nikwambie tu ya kwamba bado kuna wachezaji wengine hatujaanza kuwatumia na wenyewe ni moto kweli kweli. Muda wao ukifika, wakipata nafasi huko tunakoelekea itakuwa Bajaber bado hajatumika, Semfuko Charles bado hajatumika, Vedastus bado hajatumika.
Kama nani hao?
Kaka.
Mna hatari. Mnashinda huku mnapata furaha. Kuna wengine manake tunaambia bwana sasa hivi wanashinda lakini hawapati furaha.
Kwanza katika ligi ya Tanzania Simba ndo timu pekee ambayo hatuchechemei. Wengine wote wanachechemea. Kwa Simba Sports Club sisi mwendo wetu umenyooka, ni dozi dozi dozi. Na Simba ndo timu pekee ambayo tumeshinda michezo yote mitatu ya mwanzo. Wengine wote huyo mara ameshinda, mara sare, mara kafungwa. Yaani ile unajua ile mwendo kama wa mlevi, mara kanyuka, mara kajikwaa, mara kakaa, mara kalala, ndo anakwenda hivyo. Lakini kwa Simba Sports Club mwendo wetu umenyooka namna hii. Tunakwenda, tunapasua watu, tunachukua alama tatu, tunaondoka namna hii.
Inatoa ishara gani hiyo?
Ni ishara ya kwamba msimu huu tuko vizuri sana. Lakini haitufanyi turinge, tunaringa lakini haturingi sana.
Mnalika kwa machale.
Kwa sababu ndio kwanza tumecheza mechi tatu, bado mechi 27, bado kuna wapinzani wengi wagumu wako mbele yetu. Kwa hiyo tuna viziana, lakini yote kwa yote inatupa sisi matumaini makubwa ya kwamba msimu huu tuna timu bora sana, msimu huu tuna kikosi kizuri sana, na ukiona timu yoyote inaongoza ligi Tanzania hii, basi jua Simba na kiporo.
Simba ana kiporo. Ndio maana sasa hivi wapo juu.
Ndio maana unaona mtu yuko juu, lakini tukitai kila mtu akacheza mechi 4 ama kila mtu akacheza mechi 3, Simba anakuwa yuko on top pale.